وفي صحيح مسلم عن سهيل بن أبي صالح قال أرسلني أبي إلى بني حارثة، فبأنغو سمى لنتومك وكبيرة بني حارثة. قال ومعي غلام لنا أي صاحب لنا، كنا منزانغو. فناداه مناد من حائط باسمه، tukipita mahali yule mwenzangu akasikia aitwa kwa jina lake nyuma ya ukuta, lakini hamuoni nani anayemuita. Qala wa ashrafa alladhi ma'i 'ala al-ha'it falam yara shay'an, yule nilikuwa naye akachungulia kwenye ule ukuta kama yuaitwa kwa jina lake, hakuna mtu. Fadhakartu dhalika li abi, nilivyorudi nyumbani nikamwambia baba yangu tumeona kitu cha ajabu, tusikia jina laitwa lakini tukichungulia hakuna mtu, mchungulia bwana hakuna kitu. Faqala law sha'artu annaka talqa hadha lam ursilka, ningehisi kwa wewe utakutana jambo kama hili nisingekutuma huko, nisingekuacha uende. Walakin sasa hapa, idha sami'ta sautan fanadi bis-salah, ukisikia sauti kama hivi ya kuita na wewe huoni mtu, basi adhini, wewe adhini, Allahu akbar Allahu akbar. Kwa nini? Fa inni sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu yuhaddithu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna ash-shaytana idha nudiya bis-salati walla wa lahu husasun, wal husasu ay ad-durat wa qila shiddatu al-adu. Shetani akisikia adhana hukimbia huku yobwaga nini? Sauti za kujamba zile, kwa sauti ya juu sana, au hukimbia kwa mbio, atifua mbio kubwa sana. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kumfukuza yule shetani. Kwa mfano imetokea kitu kama hiki, uko peke yako, umesikia sauti, kitu cha kutia hofu, adhini tu. Ukiadhini hapo hapo ile shetani yakimbia, habaki pale. Ukiadhini shetani atakimbia tu. Wa mimma yaqi al-'abda min ash-shaytani wa yatruduhu muwadhabatuhu ala dhikri llahi fi kulli ahwalihi. Katika miongoni mwa sababu kubwa za kumfukuza shetani na shetani awe atakuwa mbali kutokana na mja huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali yake. Yani bimaana kila ukiwa katika hali yoyote ya kawaida kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar zozote, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Mtaje Allah kwa wingi ukiwa peke yako. عند الدخول وعند الخروج وعند الركوب وعند النوم وغير ذلك. Unapoingia nyumbani kwako, unapotoka, unapopanda kipando, unapolala, kila wakati wewe utamtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تعالى إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala pindi zinapowagusa pepesi za shetani, yani wasiwasi wa shetani, hukumbuka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mara waiona njia, faidha hum mubsirun. Kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya yeye kuwekwa mbali na wasiwasi wa nani? Na wasiwasi wa shetani. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Az-Zukhruf sema waman ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, anayefanyia upofu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman, akawa hataki kumtaja Allah, Allah sema tutamwakilishia shetani kuwa ndiye rafiki yake. Ikiwa utawacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa wewe mwenyewe umejichagulia kuwa shetani ndio nani awe rafiki yako, yuko pamoja na wewe. Kwa ya imma umtaje Allah subhanahu wa ta'ala uwe katika hifadhi na himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya imma uache kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja uenda kuwa katika watu wa shetani, wal billah. Utaikiwa shetani ndio atakuwa mwenzako, unayetembea naye, unayesimama naye, unayekaa naye, ndio uko na wewe. وفي المسند وجامع الترمذي بإسناد صحيح عن الحارث بن الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله سبحانه أمر يحيى بن زكريا بخمس كلمات أن يعمل بها ويأمر بني إسرائيل أن يعملوا بها وإنه كاد أن يبطئ بها. حديث الله سبحانه وتعالى alimwamrisha Yahya ibn Zakaria, Nabii Allah Yahya alayhi salam ambaye ni mtoto wa Zakaria, alimwamrisha maneno matano ayatendee kazi na awaamrishe Banu Israil wayatendee kazi. Wa innahu kada an yubti'a biha, yani alikaribia kuchelewa kuwafikishia Banu Israil. Faqala lahu Isa alayhi salam, Isa alayhi salam ambaye ni mtoto wa khalati yake na pia ni mtume, wao walikuwa katika wakati mmoja, akamwambia Yahya, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimatin lita'mala biha wa ta'mura bani Israila an ya'malu biha. Allah amekuamrisha mambo matano au maneno matano uyatendee kazi na uamrishe Banu Israil wayatendee kazi. Fa imma an ta'murahum wa imma an amurahum, imma uamrishe naona kama wachelewa, na hii ni katika kumuhimiza ili afanye haraka, au mimi nitasimama nifikishe hilo jambo. Ikiwa wewe huwezi kufikisha, wacha mimi nitafikisha. Faqala Yahya akhsha in sabaqtani an yukhsafa bi au u'adhab, Naogopa ukinitangulia nisije mimi nikadidimizwa katika ardhi au nikaadhibiwa kwa kuwa sikufikisha ule ujumbe ambao Allah ameniamrisha kuufikisha kabla yako. Fajamaa an-nasa fi Bait al-Maqdis, Yahya akawakusanya watu katika Bait al-Maqdis, watu wakaitwa katika Quds, Masjid al-Aqsa. Famtala al-masjid, msikiti ukajaa watu. Waqa'adu ala shuraf, mpaka watu wakakaa katika sehemu za juu kuonyesha namna ilivyokuwa zahma, watu wamejaa. Faqala inna Allaha amarani bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna. Akamwambia Allah ameniamrisha maneno matano niyatendee kazi na niwaamrishe nyinyi muyatendee kazi. Fadhakara amrahum bitawhid, jambo la kwanza kabisa akataja tauhid na kukataza kutokamana na shirki. Kitu cha kwanza kabisa akaamrisha tauhid. Na hivi ndivyo ilivyokuwa da'wa ya mitume wote waliopita, wote biduni istithna. Hakuna mtume isipokuwa alilingania katika nini? Tauhid, na kuwaonya jamaa zake kutokamana na shirki. Jambo muhimu sana. Wasala, kisha swala, wasiyam, wasadaqa. Thumma dhakara alkalimata alkhamisa, kisha lile neno la tano akasema faqala wa amurukum an tadhkurullah, na nawaamrisha kumtaja Allah kwa wingi. Fa inna mathala dhalika kamathali rajulin kharaja aladu fi atharihi sira'an, mfano wa mtu kumtaja Allah ni kama mfano wa mtu ambaye afatwa na maadui zake mbio nyuma, wamfukuza. Hata idha ata ala hisnin hasinin fa ahraza nafsahu minhum, mpaka akaja katika ngome iliyo na nguvu akaingia kujificha pale ndani kutokana na nani? Na maadui. Kadhalika alabdu la yahrizu nafsahu min ash-shaytani illa bidhikrillah, hivi ndivyo inavyokuwa mja hawezi kujihifadhi nafsi yake kutokana na shetani isipokuwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. قال وفي الصحيحين عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استجنح الليل أو كان جنح الليل فكفوا صبيانكم. Usiku ukianza kuingia pale magharibi pale, ile junhul layl pale mwanzo kuingia usiku, jua likishatua, Mtume salama atufundisha jambo muhimu sana katika tarbia. Fakufu subyanakum, wazuieni watoto wenu katika majumba yenu. Zamani walikuwa wazee wakifanya hivi, watu wakiona kama ni wapoteza muda. Maana watoto siku hizi mashallah wamesoma sana secular, si dini. Sasa wakiambiwa maneno kama hayo kama mbaya. Leo zunguka leo, angalia tarbia ya watoto siku hizi. Ikifika magharibi yaadhiniwa, watoto ndio wacheza kweli kweli. Cheza hata habari yao. Watoto si time ya kucheza sasa hii. Ikifika wakati huu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu, waingizeni ndani ya majumba. Wazazi tuacheni uvivu. Ikikaribia magharibi, ulizia watoto wako wako ndani ya nyumba, washaingia nyumbani ama bado? Si waacha tu kuacha tu watoto wacheza tu mpaka magharibi yaadhiniwa, wacheza tu. Ngoja uje upate janga alafu ndio utasema. Unajua kuna maradhi mengine, maradhi mengine unayatafuta mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakuelekeza. Tena fa inna shaytana tantashiru hina idhin, wakati huu ndio mashetani husambaa kila mahali, ndio wakati wao, kwa sababu usiku ndio anza kuingia. Sasa mashetani akimbia, mara tuweza kupigwa kumbo na shetani akamwangusha yule mtoto au akamwingia yule mtoto yule shetani. Fa idha dhahaba sa'atun min al-isha fakhalluhum, ukipita ule muda ukaingia mbele huko, ukaingia isha, sasa mweza kuwawacha, sababu wakati ule ulikuwa wenda mbio ndio watoka, ni kama mfunguliwa ile milango, sasa wakimbia. Sasa kukishatulia basi aweza kutoka yule mtoto, haina neno. Wa aghliq babaka wadhkur isma Allah, na wakati huo funga mlango wako wa nyumba na useme bismillah. Bismillah, funga mlango wako wa nyumba. Shetani hawezi kufungua mlango uliofungwa na umetajwa jina la Allah, kwa haingii ndani ile nyumba. Wa atfi misbahaka wadhkur isma Allah, na usiku ukizima taa yako, ukizima taa sema bismillah. Na hasa ikiwa ni ile taa ya kuwasha zamani, ile koroboi sijui nini hizi, zile manake ni hatari. Usiku kiwacha inaweza kufanya nini? Kuwasha moto ndani ya nyumba. Kwa hiyo waizima huko utaja jina la Allah. Qala wa auki siqaaka wadhkur isma Allah, na ufunike chombo chako cha maji, kama ni chupa ama ni mtungi ama nini ama ni ndoo, funika na utaje jina la Allah subhanahu. Bismillah, funika. Wa khammir inaaka wadhkur isma Allah, na chombo chako kama kuna chakula kimebakia nini, funika, taja jina la Allah. Sababu hushuka maradhi katika wakati usiku kama alivyotaja Mtume sana katika hadithi Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, ambaye ni daktari, asema matibabu haya wengi katika madaktari hawayajui. Wengi katika madaktari, aweza kuwa mtu daktari lakini hajui haya, kuwa usiku kwa shuka maradhi, ukiwacha vyombo vyako vya vyakula wazi vyaingia maradhi, ghafla asubuhi wajiona wajua wakanza wala, kumbe una maradhi pale ndani. Ndio wapata mtu apata maradhi, mgonjwa, sababu nini? Aliwacha chakula Wazi usiku. Kuna wadudu hawa waitwa nani wazagha, mjusi yule. Utema sumu katika vyombo vikiwa wazi hivi. Kuna wadudu aina mbalimbali waweza kufanya balaa. Kisha wewe waje asubuhi, mashallah, kilibakia hakula. Ulikifinika wewe. Kilibakia wataka upige tu wewe, sio? Mara tunajitafutia nini? Maradhi. Qala walau ta'rudu alayhi shay'an, ikiwa umekosa kitu cha kufinikia basi hata kwa kuweka nini, hata kijiti mfano mwiko ama, lakini bismillah uweke pale juu, hata kama utaweka chochote kile juu yake, kile uzuie pale na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. فالمسلم إذا كان ذاكرا ربه في كل أحايينه فإنه يسلم من أذى الشيطان ومن أن يحضره فلا يخلص إليه لا وسوسة ولا حضورا للمكان الذي هو فيه. مسلم akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati wake atasalimika na udhia wa shetani na kuhudhuria pale alipo, kwa hawezi kumfikia kumtia wasiwasi wala kuhudhuria katika sehemu aliyoko, kama taqaddama fi qawli ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Qala waqad sabaqa an marra ma'ana anwa' min al-adhkar man qalaha hufiza min ash-shaytan. Tumetangulia kutaja aina mbalimbali ya adhkar huko nyuma, anayezisema Allah atamuhifadhi na shetani. Katasmiyati inda dukhuli almanzili wa inda tanawuli at'am, kama kusema bismillah unapoingia nyumbani, unapotaka kula sema bismillah. Wa qira'ati ayati al-kursi indama ya'wi almuslimu ila firashi, kadhalika kusoma ayatul kursi unapokwenda kulala, shetani hakukaribii. Fa idha qara'aha lam yazal alayhi min Allah hafidhun wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha. Akisoma ayatul kursi kabla ya kulala hata wacha kuwa na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na shetani amkaribii mpaka asubuhi pambauke. ومن قال حين إذا أصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير 10 مرات. Mtu akisema katika adhkar za asubuhi mara 10, kana fi hirzin min ash-shaytani hatta yumsi, Allah atamuhifadhi kutokana na shetani mpaka jioni. Mara 10 tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mwenda kuvalishwa hirizi za kirongorongo, hii ya kikweli, hii ya kikweli ambayo la raiba fihi, haina shaka. Valishwa vigozi bwana. Kuna wengine tena upewa vingi kweli kweli mpaka kawa kama bata akitembea kwenye makwapa yake hawezi kushikana hivi, amejaziwa mairizi hivi, hasa kule Sudani, kule Sudani wale makhurafi kule wachezea sana wenzao. Watu hapa hawezi kukubali. Da, jamaa enda ofisini hivi alafu anajisuti lake anairizi, utafikiri anajipula kwapa, tembea hivi. Hapo jamaa ukimwambia kwa basi hata kama ni irizi na mnaweza mtafutie ile ya uzi ile kidogo. Nini? Haikusaidii chochote hiyo. Haikusaidii chochote. Sasa tunaona kuna baadhi ya watu amevishwa nyingi kweli kweli, hii ya kuhifadhi, hii ya kuhifadhi boma lako, hii ya kuhifadhi, hakuna chochote utahifadhiwa. Wajisumbua tu. Visho vigozi gozi vya mbuzi, maskini sijui nchinjiwa wapi mbuzi, funikwa funikwa shono shono, yeye mtiliwa mchanga kama mtiliwa nini, wabebeshwa tu. Ukitembea nayo mwezi hiyo, wakuta mtu ana shoulder kubwa kweli pande mmoja hivi, utafikiri ni wa chuma, kumbe bebeshwa nini? Mairizi. Msidanganywe na mashehe wa mairizi, waongo, waongo, wachezeeni tu. Wataka hifadhi hii hapa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in, mara 10 asubuhi na jioni mara 10. Uhifadhiwe maisha yako na shetani kila siku mara 10 asubuhi, mara 10 jioni. Basi tena asema kana fi hirzi min hatta yumsi, wa man qala idha amsa kana fi hirzi min shaitan hatta yusbiha. Ikifika jioni pia sema hivyo hivyo mara 10, wahifadhiwa mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi leta tena, wahifadhiwa mpaka jioni. Ikifika jioni hivyo hivyo, wapungukiwa na nini? Alhamdulillah, una thawabu, una ulinzi wa Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala. Sijui kwa nini subhanallah watu wadanganyika na mambo ya kikhurafi khurafi haya, wakati alhamdulillah Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kila kitu tunahitaji. Wataka kuhifadhiwa sijui na hiki na kile, kila kitu tumefundishwa katika dini yetu alhamdulillah. Tena utabaki na heshima yako, vilisho vitu chini ya mikono yako na nini. Ha. Waman qara al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu. Usiku ukiingia ukasoma aya mbili za mwisho sura al-Baqara zitakutosheleza na nini na kila kitu, haikutajwa nini. Wataka nini? Kafatahu, haikutajwa nini, kuonyesha kuwa ni kila unachokiogopea wewe Allah atakutosheleza subhanahu wa ta'ala. Ay min kulli sharrin wa min dhalika sharri shaitan, kutokana na kila shari, na katika shari ambayo Allah atakuhifadhi nayo ya shaitan. Wa idha qala almuslimu 'inda khuruji min manzilihi, na muislamu akiwa kutoka nyumbani akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, tanaha anhu shaitan. Akisema hivyo shaitani afanya nini? Akaa pembeni, amkimbia, hamwezi mtu huyo. إلى غير ذلك من الأذكار المباركة المأثورة في سنة النبي الكريم صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Na nyinginezo katika adhkar mubaraka zilizopokelewa katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.